Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Al-Lu'lu'u wal Marjan, tukiwa katika hadithi ya 236. Hadithu Aisha ni ile hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi Bibi Aisha. Qalat, amenena Bibi Aisha, lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, pindipo pale yalipozidi maradhi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fashtadda waj'u, maradhi yake yakawa makali mno. Istaadhana azwaju, mtukufu wa daraja alitaka ruhusa kwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, an yumarrada fi baiti, mtukufu wa daraja yeye auguzwe nyumbani kwangu. Bibi Aisha anasema kuwa maradhi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindipo pale yalipozidi, mtukufu wa daraja akazidiwa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba ruhusa kwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye auguzwe nyumbani kwangu mimi Aisha. Faadhina lah, basi wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallama wakampa ruhusa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama za yeye kwenda kuugulia katika nyumba ya Bibi Aisha. Dhahire. Fakharaja, basi mtukufu wa daraja akatoka, baina rajulain, akatoka huku amechegemezwa mtukufu wa daraja kati ya watu wawili, na inasemekana kuwa watu hao wawili basi alikuwa ni Al-Abbas pamoja na Sayyidina Ali. Basi akatoka mtukufu wa daraja na huku amechegemezwa baina rajulain, kati ya watu wawili ambaye ni Abbas na Sayyidina Ali. Dhahiri. Takhutu rijlah, alitoka na hali ya kuwa Miguu yake ilikuwa ikiburuza al-ardha, ilikuwa inaburuza ardhi. Nguvu za miguu tena hana. Dhahiri. Wakana baina al-Abbas, na alikuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati ule anaburuza miguu yake katika ardhi, alikuwa amechegemezwa kati ya Abbas ambaye ni ami yake, wa baina rajulin akhar, na kati ya mtu mwingine ambaye inasemekana kuwa alikuwa ni Saidina Ali. Dhahiri. Faqala Abdullahi rawi alhadith, basi akasema huyu Abdillahi ambaye ndiyo mpokezi wa hadithi. Dhahiri. Fadhakartu libni Abbas, basi nikataja mimi kumwambia Ibn Abbas ma qalat Aisha, yale ambayo kwamba aliyoyasema Bibi Aisha. Qal au faqal, akasema wa hal tadri man rajuli alladhi lam tusamma Aisha, je, unafahamu ni yupi mtu ambaye Bibi Aisha hakumtaja? Yeye amesema kuwa ni Abbas, na huyo mtu mwingine ni nani ambaye Bibi Aisha hakumtaja? Qultu la, nikasema hapana, mimi mtu huyo simjui, mimi mtu huyo simjui. Qal, ndipo akasema huwa Aliyun bin Abi Talib, kwamba huyo mtu wa pili ambaye mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama alikuwa ametegemezwa kwa hao watu wawili, alikuwa ni Abbas na Saidina Ali bin Abi Talib. Dhahiri. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya 236. Dhahiri. Hadithi ya 237. Dhahiri. Hadithi hiyo inasema hadithu Aisha, ni ile hadithi ya Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amuwe radhi. Qalat, Bibi Aisha amesema, raja'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi dhalik, katika jambo hilo, wama hamalani ala kathrati murajaatihi dhahire, na hakuna ambacho kilichonifanya mimi ala kathrati murajaati, mimi nifanye wingi wa kumuuliza sana mtukufu wa daraja, illa annahu lam yaqa fi qalbi, ni kuwa hakika haikuingia katika moyo wangu, an yuhibba nnas ba'dahu rajulan qama maqamahu abadan. An yuhibba nnas, kupenda watu, ba'dahu rajulan, baada yake kumpenda mtu, qama maqamahu abadan, dhahiri, mtu ambaye atakayechukua daraja yake dhahiri, au atakayechukua nafasi yake kabisa baada ya kuwa mtukufu wa daraja ameaga dunia. Wala kuntu, na wala sikuwa mimi, ara, nina.